E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kubwa zaidi ni ligi yetu pendwa ya NBC ambayo imezidi kushika kasi. Young leo katoa draw ya bila kufungana pale katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam baada ya kupokea alama moja pekee kutoka kwa JKT, huku JKT akijivunia kile ambacho kimetokea pasipo kuruhusu goli lolote, hivyo kuondoka na clean sheet, lakini pia na alama moja. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa sio matokeo mazuri, kwani wao walihitaji alama tatu muhimu ili waweze kusaka ubingwa mapema kabla ya michezo yote kutamatika. Hivyo Yanga wamekubali kuchukua alama moja pekee katika dimba hilo, licha ya pichi kuwa baya, lakini pia wachezaji kuto kucheza katika kiwango kizuri ambacho kimezoeleka kwa walio wengi, lakini pia mashabiki, bila kumsahau kocha Miguel Gamondi. Yanga kachukua alama moja ambayo na yenyewe ina muhimu wake katika kusaka ubingwa wa tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Kuna bao limepatikana dakika ya 93 ya mchezo huo, bao lililofungwa na Joseph Guede, lakini kukataliwa kwa sababu mpira haukuvuka lango na video zimeonyesha dhahiri shairi kwamba mpira ule haukuvuka lango, hivyo sio goli. Lakini pia kwa upande wa pili msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Ally Kamwe yeye amezungumza na kuzungumzia ishu nzima ya namna mchezo ulivyokuwa. Kubwa zaidi ni uwanja kuwa mbovu, hivyo kupelekea timu yake kuto kupata matokeo mazuri ambayo walihitaji. Walihitaji alama muhimu tatu muhimu, lakini pasipo bahati wamepokea alama moja pekee kutoka kwa JKT Tanzania. JKT wao wanajisifia kwani walipokea kichapo cha bao 5-0 pale Chamazi, hivyo kupata alama moja katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ni jambo la msingi. Wao wanasema hii inatosha, walihitaji zaidi ushindi, lakini pia wamepata alama moja pekee ambayo inawahakikishia mazingira mazuri kutoka kule kwenye hatihati za kushuka daraja na kucheza championship. Nini maoni yako kwa mchezo mzima ulivyoutazama, lakini pia nini hasa umekipenda? Kubwa zaidi ni pichi kuwa bovu, hivyo kupelekea wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa kutokucheza katika kiwango kikubwa ambacho kimezoeleka na mashabiki, lakini pia na viongozi, bila kumsahau kocha mwenyewe Miguel Gamondi ambaye amezoea mpira mzuri na kupata matokeo katika dakika za mapema, hivyo kuondoa ile pressure ya kutafuta matokeo kwenye nyakati ngumu. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea.